Nyi madada mwachage dharau kwetu sisi wanaume. Unakuta kabinti wewe ndio uliye katoa bikira na deti nako na deti nako we, kanafika kipindi kanapata bwana mwingine, kana kuona wewe haufai, kana kuona wewe ni wa nini zumbukuku ulimwengu uko huku. Na wewe kibinadamu unasema basi bwana nimeshindwa, kaache kaende. Cha ajabu sasa kanafika mbele dharau zinaanza, hata unakuta demu mwenyewe sura ipo ngwangwangwa tu. Baadaye kanaanza kukulingia. Kana sahau wewe ndio uliyekuwa unakatoa alfajiri kawai kurudi nyumbani kwao. Kwa mfano kama juzi, eti nimekutana na ka ex kangu kanaitwa Tuntu. Jina lake kabisa kanaitwa Tuntufye. Eti kanajifanya kanaanza kunilingia na kasalimia kananibinua midomo. Kana sahau mimi ndio nilikuwa nakatoa alfajiri, maskini ya Mungu. Nakatoa geto alfajiri kawai kurudi nyumbani kwao. Leo hii kanajikuta kamepata masiponsa, kananiona mimi ni mjinga. Acheni hizo nyinyi madada, mkumbuke na sisi wanaume wa ujana wenu. Sisi ndio tumewafanya muwajue, mjue ujana, mjue maisha, afu leo hii mnatujifanya mnatulingia. Acheni hizo. Unakuta demu mwenyewe nimekutoa bikira mwenyewe, mapenzi nimekuanzisha mwenyewe. Mbaya zaidi ulikuwa unakuja geto usiku wa manane na kurudisha kwenu saa 11 na kutoa asubuhi kabisa kabla majirani hawajaamka. Leo hii unajifanya wewe ni mjanja, unajikuta wewe unajua mji. Acheni hizo nyinyi. Nyinyi mnafikiri sisi haituumi? Hivi mnafikiri sisi wanaume tunajisikiaje?
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.